Kwenye mambo yale ya shughuli zote zinazowahusu wanadamu kijamii, kuna watu wengine kusudi lao Mungu alilowaita wamezaliwa kabisa kwa ajili ya kuhudumia jamii, sio makuhani, sio ile huduma ya kuwaunganisha watu na Mungu, lakini ni huduma ya kuwasaidia wanajamii. Mfano, wengine wamepewa kipaji kwenye mifumo ya kisiasa na utawala, kwa hawa ni viongozi. Na kwenye Biblia wanasema iwapo kwenu kuna watu wenye karama za maongozi, kuna watu ambao wana karama za maongozi, yeye atakusaidia kuorganize, atakupanga, ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kushawishi, atalichukua watu akalifikisha kwa watu kwa namna ambayo watu watamuelewa, watashawishika. Wengine kwenye mifumo ya tiba, tunaona hata katika wale ambao wameandikwa kwenye Biblia kuna bwana mmoja anaitwa Luka. Yeye alikuwa ni daktari kabisa, tabibu. Na tunajua kabisa kuna watu Mungu amewapa kipaji kwenye eneo la tiba. Ukiumwa anakuangalia tu hivi anajua unakwisha poa. Unaenda hospitali akikuangalia tu hivi anajua ni safura, anakupa dawa unapona. Amen. Wengine kwenye mifumo ya biashara na viwanda, kuna watu wanasema yule ana mkono wa biashara, ni kipaji. Sio kila mtu ana uwezo wa kuanzisha biashara, lakini wapo ambao wana kipaji hicho, ni eneo lao, wamepewa na Mungu na amekuja hapa duniani kwa ajili hiyo, kwa sababu atazalisha bidhaa ambazo ninyi mnazihitaji. Wengine kwenye mifumo ya ufundi na teknolojia, hao ni wabunifu kwa kuyafanya maisha yawe marahisi. Atabuni gari. Tunaona sasa hivi, ingekuwa ni zama za Yesu hapa, ningekuwa naongea hivi na payuka, si ndio? Lakini sasa hizi naongea hivi kwa kipaza chile sauti sipayuki. Naongea kwa raha mstarehe, na unanisikiliza vizuri. Jamani, amina. Kwa sababu kuna watu ambao wamesimama kwenye nafasi zao, wamepewa vipawa kwenye upande huu kufanya maisha yawe marahisi, kufanya zile kazi ngumu zionekane rahisi. Wengine kwenye mifumo ya usimamizi, hawa kazi yao ni kusimama, sio wabunifu, hawana maono yoyote, lakini kwenye kusimamia utawachukia. Wewe mwambie kipindi kinatakiwa kiishe saa 8:05, alafu anasimamia, yaani kinani anakuletea karatasi ya kwanza, hujamaliza karatasi ya pili, hujamaliza, anasimama na unampisha. Ameitwa kwenye usimamizi. Jamani, hizi huduma nilizozitaja hapa tunazihitaji ili jamii yetu, tunazihitaji ili jamii yetu kabisa kabisa. Kuna mtumishi alisimama hapa akasema ukweli, muziki ni miongoni mwa vitu ambavyo vina cut across maeneo yote mawili. Kwa kusema hivi, wapo watu katikati yetu wamepewa huduma ya muziki kwenye shughuli za kikuhani, kwenye maeneo ya kikuhani. Kwa hiyo hawa ni wahudumu wanaotumia muziki kama sehemu ya ukuhani. Watawaongoza ninyi kwenye kumwabudu Mungu, watawasaidia ninyi kwenye kutabiri, tutaona kesho ikifika huko. Watawasaidia ninyi kwenye kusikiliza Mungu na kusikiliza sauti yake. Lakini wapo wengine wamepewa huduma hii ya muziki kwenye eneo la kifalme. Hawa sio makuhani, hawajaitwa madhabahuni, lakini mnawahitaji. Niwaambie mnawahitaji kwenye maeneo gani? Niombeni Mungu. Niwaambie mnawahitaji kwenye maeneo gani? Kwenye afya. Hivi unajua kuna baadhi ya magonjwa hayatoki mpaka kwa muziki.
Anayeongea na ninyi amesoma digrii ya kwanza muziki na saikolojia na ya pili muziki na tiba. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia muziki kutibu baadhi ya magonjwa, na ninakwambia ukweli, ndio field watu, kuna field inaitwa music therapy. Kuna baadhi ya magonjwa kwenye jamii hayaponi mpaka muziki, na haya magonjwa yako ya aina nne. Kuna magonjwa ya akili yapo hayaponi mpaka muziki. Kuna magonjwa ya kimwili kabisa, physical. Kuna magonjwa ya kihisia, psychological stress, msongo wa mawazo, ukaachwa, kitu gani. Na kuna magonjwa, mbona mnacheka? Na kuna magonjwa ya kiroho, na hii inaelewa habari ya Sauli na Daudi. Sauli anaumwa, ugonjwa wake ni wa kiroho, mpeni panado haziponyi. Wakasema kuna jamaa mmoja kule akipiga chombo chake utakaa sawa, mwiteni. Ndio akaenda kupatikana mwenye wito wake. Eneo lingine, elimu. Wanasayansi wanakubaliana kabisa kwamba ukichukua muziki ukauweka kwenye elimu, matokeo yake ni makubwa sana. Muziki una uwezo wa kufanya ukumbuke vitu kwa wepesi sana. Yaani ukichukua hesabu, hisabati, miji sijui ya Tanzania yote ukaiweka kwenye wimbo, mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza ni Ngorongoro, Manyara, o Tanzania o. Sasa wewe anza kukariri hizo mbuga za wanyama ziseme bila muziki uone. Manyara, Tarangire, Sengerema, Serengeti. Lakini ukiweka muziki zinaenda. Lakini muziki una uwezo wa kufafanusha mambo kwa kina, kuwapa watu kutafakari mambo na kuyafafanusha kwa kina. Kwa hiyo walimu wakitumia muziki kwenye elimu wanakuwa na ufanisi. Actually, daktari bingwa aliyefanya operation ngumu kuliko zote duniani ya kuwatenganisha watu waliokuwa wameungana kichwa, Ben Carson, ushuhuda wake ni kwamba hakuwahi kuingia maabara bila muziki. Alikuwa anavunja taratibu za kitabibu, alikuwa anaingia na redio yake anaiweka hapo, anacheza muziki ndio anafanya upasuaji. Wakawa hiyo pia anambia bila hii siwezi kufanya, kwa sababu ule muziki unamsaidia kuconcentrate. Kwenye biashara, jamani, wewe chukua bidhaa yako hapo usiku kucha, nyanya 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 400, nyanya 500, weka muziki watu, kwa sababu muziki una nguvu ya kupromote huduma, ya kupromote bidhaa. Muziki una nguvu ya kubrand bidhaa. Muziki una nguvu ya kushawishi wateja kununua bidhaa. Masupermarket wengine wanatufuataga kwa ajili ya consultation, tuwa consult, yaani tuwashauri waweke miziki gani. Na supermarket nyingi ambazo wamefuata ushauri wa wataalamu kuna miziki. Washangaa tu wateja wanaingia, anajikuta tu anaangalia eneo fulani, anakaa muda mrefu anaangalia, hajui kwamba kinachomshikilia pale ni muziki. Ukiondoa muziki angepita tu across safari. Jamani, amini. Na ya mwisho ni kwenye siasa. Sio ya mwisho kwenye nani, ya mwisho kuitaja hapa ni kwenye siasa. Wanasiasa wanaotumia muziki wana mafanikio makubwa sana kuliko wanasiasa ambao hawatumii muziki. Na ninyi nadhani mlikuwepo kwenye kampeni zile nyingine nyingine zile, mliona na wanamuziki walivyokuwa wananani na matokeo yake yalikuwa ni namna gani. Lakini hata tu yale mambo magumu ya kisiasa, mfano tu mzuri, Marekani kuna bwana mmoja anaitwa Martin Luther King Jr. Hawa ni watu ambao walipambana sana kuunganisha Waafrika nani, Wamarekani weusi na Wamarekani weupe bila mafanikio, na akawawa, alipigwa na risasi kabisa. Lakini kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Michael Jackson ambaye kwenye show zake hata tungo za nyimbo zake nyingine Alikuwa anawakusanya hawa watu, anawaweka pamoja, anawasema. Jumbe za kisiasa ukiziweka kwenye muziki zina ufanisi mkubwa kuliko vitu vingine. Jamani, kuna watu Mungu amewaita, wito wao unafanya kazi kwenye eneo hilo la kifalme, sio la kikuhani. Ni kosa kubwa sana, na kosa ambalo unaona pia na watumishi wengi wa Mungu wanafanya. Yaani akimwona tu mtu anaimbaimba, wewe kwa nini usijiunge na praise team? Wewe kwa nini usijiunge na kwaya? Sio kila mwanamuziki mwenye kipaji cha muziki ameitwa kwenye eneo la kikuhani. Amen. Jamani, amina.